Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake Ziwani mjini Unguja, Kamishna Mohamed amewataka wananchi kupiga kura na kuhakikisha wanadumisha utulivu na amani ya nchi yao. Amesema jeshi la polisi liko makini katika kulinda amani ya nchi, hususan katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 28 mwaka huu.
Kutimiza haki yake ya kikatiba ya kupiga kura na kutii sheria bila kushurutishwa. Kipindi hiki cha kampeni zinazoendelea, kuna mambo ambayo yamejitokeza yanayoweza kupelekea uvunjifu wa amani tulionayo hapa nchini. Baadhi ya wagombea wa vyama vya kisiasa wamesikika wakitamka maneno kama vile wataingia barabarani, watalinda kura, mwaka huu lazima kieleweke. Imetosha sasa na matishio dhidi ya kura ya mapema ya tarehe 27 Oktoba 2020.
Amesema baada ya kupiga kura hakuna mwananchi atakayeruhusiwa kubaki katika kituo cha kupigia kura kwa kisingizio cha kulinda kura.
Kufanya hivyo ni kuruhusu mikusanyiko isiyo halali itakayolazimisha jeshi la polisi kuchukua hatua kali. Hivi karibuni kumetokea uvunjifu wa amani katika nyumba ya ibada ambapo wafuasi wa chama kimoja wameshambuliwa wakiwa msikitini.
Oktoba 27, kwa mujibu wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC, itapigwa kura ya awali kwa watendaji ambao kisheria watatakiwa kupiga kura hiyo, huku Oktoba 28 wananchi wote wakitekeleza haki yao hiyo ya kidemokrasia. Amur Hamis, ZCTV.